Kuna wakati alikuwa Manyema Inyo, mimi niko kuna Fazi, alikuwa Manyema Inyo, mimi niko Dofeno, tukakutana sana, alikuwa anisumbua sana. Ni mtu ambaye nasema kama usumbufu wake naweza naielewa.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.
Kasindi, mambo vipi kwanza?
Salama kaka, niko poa kabisa.
Uko fresh? Hali yako inaendeleaje?
Anamshukuru Mungu nipo salama.
Watu wangependa kusikia sasa hivi umerejea kwenye uwanja wa mazoezi, kuna muda pia ulipotea. Hali yako kwa sasa hivi ipoje kwanza? Tumekuona kwenye mchezo wa mwisho ukicheza dhidi ya Alliance. Hali yako sasa hivi uko fit?
Sio kama kuna muda nipotea, ila kuna muda tu inafika ambao mchezaji anakuwa kwenye kiwango kingine ambacho ingawa inawezekana mwalimu alikuwa hajakitaji, ila wakati wote nilikuwepo mazoezini na alhamdulillah sasa hivi narudia kwenye kiwango changu bora, namshukuru Mungu.
Msimu wa pili ukiwa na Pamba Jiji, tumeona msimu jana hukupata nafasi nzuri ya kuonyesha kile ulichokuwa nacho. Msimu huu pia nini ambacho wafuatiliaji wanatakiwa kukitazama kwako, lakini pia watarajie kwa sasa hivi baada ya kurejea kwako uwanjani?
Sio kama msimu jana sikupata nafasi, ila kwenye timu zote mimi napenda sana kugombania nafasi, na ukiangalia msimu jana na msimu huu, Pamba ni timu katika Tanzania hii ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana wazuri. Sio kama wana quality nzuri sana kuliko mimi au nini, ila ni maamuzi ya kocha. Kocha anaamua kumweka nani na mweke nani nje. Yaani kila mchezaji ambao anapata nafasi anaitumia vizuri, na kila mchezaji ambaye anacheza nafasi moja na mimi au nafasi nyingine yoyote ile, anajua angekosea tu sehemu kwa asilimia hata moja, anajua kama kuna mtu ambaye yupo nyuma yake anaweza kujituma zaidi kuliko yeye. Na ndio maana kila mchezaji ambaye anapata nafasi kwenye timu ya Pamba anajitahidi kupambania hiyo nafasi asipoteze. Na alhamdulillah wote wapo vizuri, silalamiki wala naendelea na mazoezi kama mchezaji. Siku ya kocha ataona umuhimu kama na mimi ni muda wangu unaenea, atanipa hiyo nafasi.
Umewahi kukutana na Max Mpia Nzengeli kabla ya kuwepo wewe hapa Tanzania mkiwa Kongo?
Ya ndio, mara nyingi tu sana.
Alikutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kwako wewe ilikuwaje mpaka mkatakiana heri ya kuzaliwa?
Max ni brother wangu, ni mkubwa wangu na ni mtu ambaye tunaheshimiana kikazi na nje ya kazi. Na kama unaona mchezaji mkubwa kama Max anachukua nafasi yake na muda wake, na kama mliona ilikuwa na nafasi ipo nenda mazoezini, ila katulia kaita wenzake kunitakia heri ya kuzaliwa. Yaani anakujua na anakuamini, ingawaje changamoto yote ambayo unapitia, yeye yupo pamoja na wewe. Na ndio maana alinitumia kuni motivate na kuniambia kama ingawaje yote mimi nipo na wewe mdogo wangu.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tulikuwa ukiwa na Coastal Union kwenye michuano ya ligi kuu. Sasa hivi uko na Pamba. Utofauti unauona wapi kwa toka ulipokuja kwenye michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara ukiwa na Coastal na ukiwa na Pamba, utofauti uko wapi?
Kwanza nikukumbushe tu, kabla ya kuwa na Coast nilikuwa na Tabora, ndio nikaenda Coast. Ila utofauti wote, kila siku ligi inakuwa ngumu na bora zaidi. Yaani inabidi kila wakati nao kila mwaka ambao inaenda lazima wewe mchezaji uwe na kitu ambacho unaongeza zaidi. Maana kadiri siku zinakwenda ligi inakuwa ngumu. Kadiri siku zinakwenda ligi na wachezaji wa kutoka huko na huko wanakutana, wanafanya ligi wilayani. Ubora wako lazima uongeze kila siku na kila wakati unapokuwa uwanjani.
Kitu gani hasa ambacho wewe kinaendelea kukuvutia ndani ya kikosi cha Pamba Jiji, licha kwamba pia umewahi kuwepo kwenye timu zingine kama Tabora pamoja na Coastal Union?
Kwanza ni viongozi wanavipambania timu yao na upendo ambao tunakuwa nao katikati yetu sisi wachezaji ni kitu kikubwa ambacho sana kinanivutia kwenye kikosi cha Pamba Jiji. Kila mtu anamheshimu mwingine, sio kwa ukubwa, sio kwa udogo. Na ukiangalia kwenye kikosi hichi kila mtu anajua ball. Yaani kuna kujua ball ni kawaida kwa kila mtu, ila kuna wale kuna quality kabisa. Ukiangalia wachezaji wa Pamba na wachezaji wa timu nyingine utaona utofauti upo. Kwanza tuna kocha ambaye anatuchukulia sisi wote kama watoto wake, kama tunaishi kifamilia, na ndio kitu ambacho kinanivutia kwenye kikosi cha Pamba Jiji.
Baada sasa ya kupotea na kusimama kwa michezo kadhaa ya ligi kuu, sasa hivi sasa tumeona mmerejea kwenye uwanja wa mazoezi. Kama wachezaji ninyi mnazungumza nini? Na mkitazama sasa hivi kwenye nafasi ya msimamo mko nafasi ya tatu baada ya michezo ya jana. Nini ambacho mnazungumza kama wachezaji ili kuhakikisha kuwa timu inamaliza vizuri?
Kwanza tunarejea kwenye uwanja wa mazoezi. Lengo letu ni moja tu, kumaliza na nafasi ya 5. Na kwenye hiyo malengo sisi wenyewe hatuwezi kuweza. Yaani tunahitaji kila mtu ambaye ni mshabiki wa Pamba aonekane kutusindikiza kwenye hii malengo ambayo sisi tunayo. Tunajituma kila siku kwenye uwanja wa mazoezi, na ukiangalia ratiba yetu kuanzia mechi ya tarehe 2 na Azam kwenda juu ni ratiba ngumu sana ambao sisi wenyewe hatuwezi kuweza. Ni tunahitaji uwepo na kila mtu kutusapoti, sio kifedha tu, maana sio nini, hamna. Na tunahitaji uwepo wa fan kwa njia nyingi sana. Kwenye ushindi wawe na sisi, kwenye sare wawe na sisi, na kwenye, hata tungishinda na tungepoteza mechi wawe na sisi. Wasio na sisi tu wakati wa furaha, wawe na sisi na wakati wa tunapolia, ili timu ionekane kwenda mbele. Yaani kwenye malengo yetu sisi wenyewe hatuwezi kuweza kama sisi wachezaji, ila tunahitaji uwepo wa kila mshabiki wa Pamba, wa kila kiongozi wa Pamba, tuwe kama timu, tusiwe na huku na huku, hapana. Tunahitaji wote tuwe kama timu. Ni hiyo tu.
Tumalizie sasa. Kwa mara ya mwisho niliwahi kusikia interview yako moja unasema kwamba moja kati ya wachezaji ambao waliwahi kukutesa kwenye ligi ya Tanzania ni pamoja na Max Mpia Nzengeli. Ni kweli hii?
Ndio, ni kweli, maana mimi ni msimu wangu wa tatu sasa nipo Tanzania, na ukiangalia nimebahatika kucheza mechi kubwa hizi nyingi sana. Sana toka nipo Tanzania nimecheza sana sana, iwe Tabora, iwe Coast, iwe Pamba. Hata Pamba unasema mimi sikuwa naonekana kwenye nani ya mwaka jana, ila angalia mechi kubwa zote mimi nimecheza mwaka jana. Ni mechi ambazo nimezoea na ni mechi ambazo nimejua ugumu wake, na mtu ambaye kila wakati nikutana naye kwenye ligi hii sio Aziz Ki, na mheshimu kwa uwezo ambao anakuwa nao na ambao alikuwa na kitu ambacho alikuwa anakifanya Tanzania. Ila kwa mtu ambaye alikuwa simuelewi kabisa, ambaye alikuwa ni vita kubwa sana toka sio tu Tanzania, toka nipo Kongo. Maana kuna wakati alikuwa Manyema Inyo, mimi niko kuna Fazi, alikuwa Manyema Inyo, mimi niko Dofeno, tukakutana sana, alikuwa anisumbua sana. Ni mtu ambaye nasema kama usumbufu wake naweza naielewa.
Usumbufu wake upoje yani? Usumbufu wake upoje? Usumbufu wake upoje?
Yaani Max ni mtu ambaye anaweza kusumbua wa midfield yote kwa wakati mmoja. Maana Max ni mtu ambaye sijawahi muona anatembea uwanjani. Nakutana na mtu kama huyo ambaye atembea ni mtu hatari. Ni mtu ambaye anataka mpira muda wote. Anakaba, anachezesha timu. Yaani ipo maeneo yote, utamuona yuko winga, utamuona yuko, unajua ni mtu aina gani mbona anatokea mahali popote bila bo. Ni mtu ambaye Mungu niseme Mungu kamjalia pumzi ambaye anayo na energy yake, na niseme tu anabarikiwa kujitunza vizuri. Niseme maana hauwezi kuwa na kiwango hicho bila kujitunza. Hauna discipline kiwango kama hicho ukipata kabisa.
Kwenye eneo lako kwa Tanzania ambao kati ya wachezaji ambao wanakuvutia sana ukiachana na Max Mpia Nzengeli, kwenye eneo ambalo unacheza ni mchezaji gani?
Kuna mchezaji mmoja ambaye namfuatilia sana, ipo Azam. Alikuwa anaumia naye, sijui
Mtasingwa.
Mtasingwa ni midfield kiungo hivi, ana mdomo mmoja kama alipata ajali hivi, mrefu mmoja hivi. Huyo mimi namfuatilia sana, ni kiungo wangu bora ambaye mimi nampenda sana.
Hebu zungumza sasa na Watanzania na wote ambao wanakufuatilia kwa pamoja.
Watanzania na wote ambao wanifuatilia ikiwemo mashabiki wangu, niseme nawapenda, maana najua mimi sipo peke yangu. Kuna watu ambao wanavutiwa na kile kidogo ambacho nakifanya, ambao Mungu ananijalia. Niseme tu nawapenda na msichoke kunifuatilia. Mimi mtoto wenu nipo hapa, na kama ni familia, mimi sio Mkongo, sio ninafanya kazi Tanzania. Yani popote ambapo mimi kunanipa chakula, kunanipa riziki, ni nyumbani kwangu. Na nashukuru Mungu, alhamdulillah nipo Tanzania, mimi Mtanzania mwenzenu. Na kama mnasikia Kiswahili chenu, najitahidi kupambana nacho ili nionekane kuwa mmoja wenu. Na kwa kweli mimi sasa hivi ni Mtanzania, maana familia yangu inakula kwa sababu naishi wapi?
Uko Tanzania.
Na ndio maana napenda Tanzania. I love Tanzania.
Okay, thank you.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.